Wasanii wanapaswa kujifunza nini ambavyo Harmonize anaishi na watu. Bambo ametoka kulalamika haraka, tayari umemuona Bambo yuko Konde Gang. Hii inatupa picha gani? Inatupa picha kwamba Harmonize amesikia malalamiko ya Bambo,
Ameyaona na amesikia.
ameyaona na ameyasikia, na baada ya kusikia malalamiko ya Bambo anakwenda kuyamaliza matatizo na changamoto za Bambo. Sasa ukiona mtu mpaka anafuta nyimbo za Diamond zote, anafuta na anawaambia familia yake msipige hizi nyimbo, hii sio hali nzuri. Ipo haja ya Asake wa Tandale kujitafakari. Haya matukio amekuwa akilalamikiwa sana. Mimi nataka niwakumbushe watu,
Wakumbushe bwana Mr. Pimbi.
Harmonize alishawahi kumpa vifaa vya kufanyia kazi huyu mchekeshaji anaitwa, anayecheza na Bambo, kaka yetu naye anayecheza na Bambo, Mtanga. Mtanga ameshakabidhiwa vifaa vya kufanyia kazi. Bambo nani, Amina Harmonize ndo alimpa Mtanga vifaa vya kufanyia kazi. Ile kazi unaona Mtanga comedy na nini na vitu vingine, aliyempatia vile vifaa ni Harmonize. Alishawishiwa, alipenda kazi ya Mtanga, akaona yeye kama msanii ni haki yake kumsapoti msanii mwenzake, ingawa ni industry tofauti. Hii inatuonyesha ni namna gani ambavyo Harmonize yuko na roho nzuri.
Sawa, Harmonize kama hivyo amemuita Bambo kwa ajili ya kusikiliza yale malalamiko yake. Unadhani sasa aibu inaenda kwa nani hapa?
Aibu unaenda upande wa pili automatically.
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, nadhani leo umeona mazungumzo ama malalamiko ambayo ameyazungumza Bambo Comedian. Nadhani wengi mnamfahamu, ni mtu ambaye ni jamaa ambaye alitamba kweli kweli kwenye the comedy ambayo ilikuwa inaruka East Africa Television. Na sasa bwana, leo amezungumza mambo mengi kweli kweli kuhusu mwanamuziki Diamond Platnumz kwamba si jamaa hivi na hivi roho hivi ya, na mambo mengine. Kwa hiyo sasa bwana, baada ya yale malalamiko ya Bambo, tumemwona Bambo ameenda sasa ametinga Konde Gang na yuko na mwanamuziki Harmonize kama mnavyoona hapo kwenye kiti, Harmonize yuko nyuma nini, Bambo katulia na mazungumzo kidogo kama mrembo hivi nini. Nikaona nije hapa kwa Mr. Pimbi bwana. Kwanza Mr. Pimbi ni aje?
Ni safi kabisa, tunamshukuru Mungu, uzima na afya ni vitu vya msingi sana.
Au sio? Kwanza tuzungumze kidogo. Hivi Bambo ni mtu aina gani kwako na unamfahamu vipi?
Bambo nimefanya naye kazi sana na ni mtu ambaye hana shida, ni mtu ambaye yuko very peace, hana makuu, hana makubwa. Kwa hivyo kwangu mimi Bambo ni mtu mwema sana kwa kweli.
Mtu poa sana.
Ni mtu poa sana na ni mtu ambaye mimi kiukweli one of the best comedian ambao nimepata wakati mgumu kushuti nao kazi ni pamoja na Bambo. Yaani kushuti bila kucheka ni ngumu.
We.
Ni ngumu. Kuna wakati hadi kazi unashindwa kushuti kabisa.
Anaonekana kabisa mzee anapenda vichekesho sana yule, utani mwingi nini.
Kabisa kabisa. So ni mtu ambaye yuko very humble, very cool. Umeona hivyo.
Yale malalamiko ya Bambo kuhusu sijui Diamond na mambo mengine hivi na hivi umeyaonaje kwa mara ya kwanza? Maana sasa hatujawahi kumuona Bambo akimlalamikia msanii ama mwanamuziki kwamba amenifanyia hivi si hivi na hivi.
Kwangu mimi sijai kumsikia kama unavyosema Bambo akimlalamikia msanii, na sio msanii, mtu yoyote akija kwenye media kulalamika, kuongea na vitu kama hivyo. Kwangu mimi sijai kuviona.
Hujawahi kuona kabisa Bambo akilalamika?
Sijai kuona akilalamika. Na ukiona Bambo analalamika kiasi hiki, basi huenda kuna tatizo mahala. Hatuwezi kuthibitisha kwamba alichofanyiwa ni kweli au hakufanyiwa, lakini mimi sijai kumsikia Bambo popote akilalamika. Tafsiri inatupa kwamba akilalamika kuna jambo halikuwa sawa. Umeelewa?
Kwamba kakosewa.
Kwamba kuna jambo alikosewa. Lakini mimi nataka niseme hivi, tunapaswa kujifunza vitu vingi sana kupitia kwa Harmonize. Wasanii wanapaswa kujifunza nini ambavyo Harmonize anaishi na watu. Bambo ametoka kulalamika haraka, tayari umemuona Bambo yuko Konde Gang. Hii inatupa picha gani? Inatupa picha kwamba Harmonize amesikia malalamiko ya Bambo,
Ameyaona na amesikia.
ameyaona na ameyasikia, na baada ya kusikia malalamiko ya Bambo anakwenda kuyamaliza matatizo na changamoto za Bambo. Mimi nataka niwakumbushe watu,
Wakumbushe bwana Mr. Pimbi.
Harmonize alishawahi kumpa vifaa vya kufanyia kazi Huyu mchekeshaji anaitwa anayecheza na Bambo, kaka yetu naye anayecheza na Bambo Mtanga. Mtanga ameshakabidhiwa vifaa vya kufanyia kazi. Bambo nani Amina Harmonize ndo alimpa Mtanga vifaa vya kufanyia kazi. Ile kazi unaona Mtanga comedy na nini na vitu vingine, aliyempatia vile vifaa Mtanga ni Harmonize. Alishawishiwa, alipenda kazi ya Mtanga, akaona yeye kama msanii ni haki yake kumsapoti msanii mwenzake, ingawa ni industry tofauti. Hii inatuonyesha ni namna gani ambavyo Harmonize yuko na roho nzuri kuliko wasanii wengine. Umeelewa? Amemsaidia Mtanga, kampa vifaa vya kufanyia kazi vya kisasa. Unapata picha gani? Ni roho nzuri ya kipekee. Harmonize alivyomwita Bambo, mimi najua kabisa Harmonize anakwenda kutatua changamoto za Bambo. Hakuna binadamu asiyekuwa na changamoto. Najua kabisa Harmonize atamuuliza Bambo, una changamoto gani na ipi na ipi na ipi.
Kwamba imekuwa kuwaje hivi na hivi mpaka Bambo anazungumza kwamba nimefuta nyimbo zote za Diamond sini na nini mpaka familia nimeiambia.
Sasa ukiona mtu mpaka anafuta nyimbo za Diamond zote, anafuta na anawaambia familia yake msipige hizi nyimbo, hii sio hali nzuri. Ipo haja ya Asake wa Tandale kujitafakari. Haya matukio amekuwa akilalamikiwa sana, umeelewa? Hatujui ni kweli ama ni uongo, uthibitisho hatuna kwa sababu sisi hatukuwepo, lakini malalamiko dhidi yake yamekuwa ni mengi, kitu ambacho sio kizuri na sio picha nzuri kwake, umeelewa? Kwa hiyo ipo haja ya timu ya Asake wa Tandale, mamenejazi wake na watu wengine wakakaa na msanii wao kujaribu kuangalia kusort out haya matatizo ambayo yamekuwa yakimkumba msanii wao, kwa sababu sio picha nzuri, mwisho wake sio mzuri.
Sort out matatizo haya.
Wa sort out matatizo haya, umeelewa? Lakini Harmonize ametuonyesha kuwa yeye ndiyo msanii namba moja. Unapokuwa msanii mkubwa, ndio maana halisi ambayo Harmonize yuko anaifanya kupitia kalama yake ama kipaji na kipato kidogo ambacho Mungu amempa. Leo tunaamini kuna wanamuziki wana hela nyingi sana kuliko Harmonize, akiwepo huyo huyo mwenyewe Diamond, lakini moyo na roho ya kusaidia alionayo ni Harmonize ambaye hana pesa nyingi sana. Kamsaidia Mtanga, kamsaidia Bambo kama hivi unavyoona, na watu wengi sana wamesaidiwa ambao hawajajitokeza ama yeye mwenyewe hajatokeza kuzungumza, lakini mimi najua Harmonize anasaidia watu sana.
Sawa. Kitendo cha Bambo kulalamika, najua kuna watu ambao wamemuona Bambo kama jamaa kachanganyikiwa, anatafuta kiki kwa Diamond. Maana ndo tumezoea kuona hivyo kwamba ukiona mtu anamzungumzia Diamond, anamsema sema Diamond, anatafuta kiki.
Lini umemwona Bambo akijihusisha na mambo ya kiki? Lini umemwona Bambo akijihusisha na mambo ya kutafuta trending za watu? Bambo hayuko hivyo. Bambo sio msanii wa namna hiyo. Angekuwa msanii mwingine tofauti kidogo tungeweza kusema huenda, lakini Bambo sio mtu wa kutafuta trending. Yuko kwenye game muda mrefu, umeelewa? Hajawahi kutafuta trending kwa mtu yoyote, hajawahi kujihusisha na masuala ya trending. Bambo ni msanii, mwigizaji, mchekeshaji mzuri ambaye yeye mwenyewe kupitia kazi zake huwa ana trendi. Na hivi katikati, kabla hata ya kuzungumza hivi vitu, Bambo amekuwa ametrend sana. Kwa nini aje atafute trending kwa nani? Kwa Asake wa Tandale,
Mzee wa watani wa jadi.
Watani wa jadi. Kwa hiyo tuwe na heshima, tuwe na mipaka, umeelewa? Mimi ninachopenda kutoka kwa Bambo ni heshima na nidhamu ambayo yeye Bambo yuko nayo kuanzia kwa wasanii wenzake na wadau mbalimbali. Hicho ni kitu ambacho napenda, na ndio maana namkingia kifua kwamba huenda Bambo akawa hana matatizo haya ambayo watu wanayazungumza.
Sawa, Harmonize kama hivyo amemuita Bambo kwa ajili ya kusikiliza yale malalamiko yake. Unadhani sasa aibu inaenda kwa nani hapa?
Aibu inaenda upande wa pili automatically. Hii aibu upande wa pili.
Kwa hiyo aliyepewa malalamiko ndiye anakumbwa na aibu.
Ndo anayekumbwa na aibu kwa sababu tafsiri ni kwamba Harmonize anakwenda kufanya vitu vikubwa kwa ajili ya Bambo. Atakwenda kufanya vitu vikubwa. Tunaweza tusitangaziwe, tunaweza tusiambiwe, lakini mimi ninachojua kwa sababu nipo karibu na Harmonize, mara nyingi nipo naye karibu, namuona roho ambayo Harmonize yuko nayo, roho ya huruma, roho ya kusaidia. Ninajua kabisa Harmonize atakwenda kumsaidia kwa namna moja ama nyingine ndugu yetu mchekeshaji, mwigizaji Bambo.
Umemwonaje pia lakini ukimwangalia Bambo the way alivyokaa hapo, unamuonaje kwanza Bambo baada ya kukutana na Harmonize?
Kwanza Kaambiwa toa stress. Yaani Bambo ameambiwa umefika Konde Gang, toa stress kwanza.
Ondoa stress kabisa.
Ondoa, unatumia kinywaji gani Bambo? Natumia hiki na hiki na hiki. Kawekewa Bambo kinywaji kizuri. Alafu akatafutiwa pisikali, mtoto mzuri wa kumliwaza na kumtoa stress. Huyu hapo kunywa naye kinywaji.
Kaa pembeni hapo.
Hayo ndo mambo ambayo Konde Gang yapo. Watu tunapendana, watu hatuna shida, tuna upendo. Kama una stress, Konde Gang tunaondoa stress zako.
Kwa hiyo sasa hivi Bambo mambo ni good beer kama kawa, kama mnavyomuona mtazamaji, anaonekana usoni ni mtu ambaye amejaa nuru.
Sasa we lini umeona upande wa pili wakamwalika mtu wakampa bata la namna ile? Tuulizane wewe. Lini umeona msanii wa upande wa pili Asaki wa Tandale akamwalika mtu yoyote akamwambia enjoy yourself hapa HQ? Lakini Konde anafanya hivyo. Mimi nimewahi kualikwa pale nikalabata.
Konde Village.
Mr. Dingano amewahi kualikwa akalabata. Abi Kubanga amewahi kualikwa akalabata. Watu wengi, Mwijaku, wale wote ambao tuko fair na Harmonize na hatuna matatizo, tunakula bata, tunakula maisha mazuri. Hey, unaweza kuwa umekaa hivi ukachangamwa mara umeingia ndi ndi ndi, unajiuliza hii hela imetumwa wapi jamani? Mbona sielewi hela nyingi? Unashangaa bosi anakuuliza, Pimbi vipi? Umepata mzigo? Unajua tayari bosi kaagiza. Konde Boy hana matatizo.
Au sio? Mtazamaji, nadhani umesikia na umeona kitu ambacho kime happen siku ya leo. Bambo amelalamika kweli kweli kuhusu mwanamuziki Diamond Platnumz kwamba Bambo alifanyiwa figisu hivi na hivi, na wengi wakamwona Bambo kama ni mtu ambaye anatafuta kiki. Kwa sababu tumezoea kuona kwamba mtu akimsema Diamond, akizungumza kuhusu Diamond anatafuta kiki, lakini kwa watu wengine ambao wameona ile issue wamempongeza Bambo kuzungumza ukweli. Sasa Bambo sasa hivi kama mnavyomuona, Bambo amechili kweli kweli Konde Gang akiwa na Harmonize hivi nini na nini. Harmonize ameenda kumaliza matatizo yote na malalamiko ya Bambo Comedian. Sasa nikaona nije hapa kwa Mr. Pimbi azungumze. Nadhani mtazamaji umesikia kitu ambacho Mr. Pimbi amezungumza kuhusu Bambo, mambo hapa na pale na Diamond na mambo mengine. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu kweli kweli kwa kitu ambacho Mr. Pimbi amezungumza ndani ya PTV Tanzania. Tunasema kwamba endelea kufuatilia harakati zetu hapa hapa kwenye channel yako ya kijanja kabisa in town, au sio?
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.